Bwana, waheshimiwa viongozi wote wa meza kuu na viongozi wote, kwa kuzingatia utambulisho uliopita, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kutujalia kufika leo hii katika mkoa wetu huu wa Singida kwa shughuli maalum ya uzinduzi wa mfuko wa maendeleo wa Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mufti na Sheikh wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana Doktor alipopata nafasi hii ya kuongoza umma wa Waislamu wa Tanzania, alikuja na kauli mbiu ya jitambue, badilika, acha mazoea. Kauli mbiu hiyo imetupeleka mbali Waislamu wa Tanzania kutokana na maono ya kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Katika kutafsiri kauli mbiu hiyo, watu mbalimbali, wataalamu mbalimbali wajitokeza kuungana na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya Waislamu na Uislamu yanachukua nafasi katika kutafsiri kauli mbiu ile. Walillahi alhamdu, mambo mengi yameshafanyika katika kutafsiri kauli mbiu hiyo, na ushuhuda ni leo hii tuko hapa katika viwanja hivi vya Singida katika kuzindua mfuko wa maendeleo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Chanzo cha mfuko huu ni pale tulipokutana tarehe 17 mwezi wa 12 2018 katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam katika kusherehekea miaka 50 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambapo mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya kwa pamoja mpaka mashehe wa kata ilitoka azimio la wao kuchangia mfuko wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Aidha, mfuko huu ulifanyiwa uzinduzi rasmi mkoani Mwanza tarehe 26, tarehe 27. Sorry, mfuko huu pia ulizinduliwa 2019 mkoani Mwanza katika sherehe maalum ya uzinduzi wa mfuko huu. Lakini ilipofika tarehe 27 mwezi wa 6 2020 mjini Tanga katika mkutano mkuu wa BAKWATA, moja ya maazimio ya mkutano mkuu ni kuhusu mfuko huu wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, ambao baadaye katika hatua za kiutendaji watendaji waliurasimisha kwa kuusajili katika mamlaka husika ya fedha. Ndipo mfuko huu ukapata jina rasmi la Mfuko wa Maendeleo wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Leo hii tunapoelekea katika uzinduzi huu, Mheshimiwa Mufti na baadhi ya jopo la Mheshimiwa Mufti Sheikh Musa Hemedi pamoja na watendaji wengine katika ofisi walipita mikoa karibu 26 ya Tanzania bara, nadhani ilibaki mikoa michache tu hawakufika, katika kuhamasisha na kuelimisha malengo ya mfuko huu. Katika hatua za awali, mfuko huu ulikuwa unachangiwa direct kutoka kwa mashehe wa kata mpaka mashehe wa wilaya kwa viwango anuali ambavyo viliainishwa katika mfuko ule. Baada ya kutafakari sana, tukaona kwamba Njia ile inayotumika inaweza ikawa ngumu katika kufanikisha malengo ya mfuko huu. Ndipo wataalamu wa IT wakaja na mfumo maalum wa kuchangisha katika mfuko huu kupitia mtandao. Na leo hii tuko hapa katika viwanja hivi vya Singida katika kuzindua uchangiaji huo wa mfuko wa maendeleo ya Mheshimiwa Mufti kwa njia ya mtandao. Wenzangu wa upande wa IT ya kuelezea mchakato wa namna gani ambapo mfuko huu utazinduliwa na utaendeshwa kwa njia ya mtandao. Malengo makuu ya mfuko huu kama unavyojieleza ni maendeleo ya umma, maendeleo ya Uislamu. Kwa hiyo kila kitakachopatikana katika michango mbalimbali kitaelekezwa katika nyanja ya maendeleo ya jamii, iwe mahospitali, mashule, visima, kuhudumia jamii. Lakini pia kama tunavyotambua kwamba Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ni taasisi, wako watu wengi ambao wanakuja kwa nia mbalimbali kwa ajili ya kupata misaada mbalimbali katika ofisi ya Mufti, wakitambua ni kiongozi mkuu wa Waislamu nchini. Lazima kuwe na njia mbalimbali za kumjengea uwezo ili aweze kutimiza malengo hayo na kuwanufaisha wale ambao wahusika. Wapo wajane, wapo yatima, wapo wanaharibikiwa njia, ambao wao kazi yao kubwa ni kazi ya kuendeleza mambo ya dini peke yake. Fikra ya kinifu ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh wa Tanzania Shaban Zuberi bin Ali Bwana imeenda mbali zaidi na kuamua kuhakikisha kwamba Uislamu bila uchumi hatuwezi kwenda. Ndio makubwa ya mfuko huu. Kwa hiyo uzinduzi huu tunaozindua leo hii upo kwa ajili ya kumwongezea Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na baraza kwa ujumla nguvu ya kiuchumi ambayo itaweza kusaidia maendeleo ya jamii, maendeleo ambayo hayatabagua waliokuwa Waislamu na hata ambao sio Waislamu. Na hii ni kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuchangia maendeleo ya jamii katika vituo vya afya, shule pamoja na huduma zingine za jamii. Mheshimiwa Mufti, michango ambayo nimeitaja kwa mara ya kwanza ni michango ambayo ilikuwa inatoka kwa shehe kuanzia ngazi ya kata mpaka mikoa, lakini uzinduzi huu haulengi mashehe wa mikoa wala wa kata peke yake. Mfuko huu unamlenga kila atakayeguswa na maendeleo ya jamii na maendeleo ya Uislamu. Kwa hiyo shida letu baada ya kuzinduliwa mfuko huu, tunaomba Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu kutuunga mkono katika kuchangia katika mfuko huu wa maendeleo. Iko mipango mingi katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania inayoendana sambamba na mfuko huu. Kwa mfano, kuna watu bado wanachanganya, Mheshimiwa Mufti, kati ya elimu wa Mheshimiwa Mufti na mfuko huu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mfuko wa Mheshimiwa Mufti wa elimu ambao unasimamiwa kwa karibu na Kurugenzi ya Elimu, kwa kifupi unaitwa MEMA. Mfuko huu uko specific katika masuala ya elimu, ambapo takwimu mbalimbali ambazo zipo katika mfuko ule mpaka sasa, Mheshimiwa Mufti, wako vijana 1500 wanaopata huduma za ufadhili kupitia mfuko wa Mheshimiwa Mufti wa elimu. 1500 hawa ni wa sekondari ya kawaida O level, lakini tukija sekondari ya juu A level wako wanafunzi 500 wanaofaidika kwa sasa.
Lakini pia vyuo vya kati wako wanafunzi 250. Lakini pia waliofaidika ambao wako mitaani mpaka sasa kwa takwimu ambazo tunazo, wanafunzi zaidi ya 500 wa kidato cha 4 wamefaidika, lakini wanafunzi zaidi ya 200 wa kidato cha 6 wamefaidika na mfuko huu. Mheshimiwa Mufti, kwa kutafsiri kauli mbiu ya kwako sisi watendaji na wengine, yapo mambo mengi ambayo tunaendelea kuyafanya. Si vibaya na umma nao tukajua haya ambayo yanafanyika. Mfano mzuri ni kwamba hivi karibuni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa kushirikiana na wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro cha MUM tumeanzisha mashirikiano ya kuboresha na kuwajengea uwezo vyombo vya habari vya Kiislamu ili tuwe na waandishi weledi wa Kiislamu ambao wanaweza kutoa taarifa mbalimbali za kijamii, lakini zinazohusu mambo ya Waislamu, lakini pia kuimarisha vyombo vya habari vya Kiislamu viendane na taaluma na wakati tulionao sasa, ili kueneza mambo mazuri kama haya ambayo yanafanywa na Waislamu. Mpango huo uko katika hatua za awali na hivi karibuni itakamilika ile memorandum of understanding kati ya BAKWATA na Chuo Kikuu cha MUM. Lakini pia sambamba na hilo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa sasa kwa kushirikiana na TBS, Tanzania Bureau of Standards, tumeingia memorandum of understanding ya kusimamia halali food katika nchi, kuhakikisha kwamba vyakula vinavyotengenezwa na vinavyoliwa vina nembo ya halali na vinatumika kwa mujibu wa halali, kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu. Katika kutimiza hilo, tumeshaandaa semina kwa wachinjaji wote wa nyama na ndege katika mkoa wa Dar es Salaam. Semina hiyo imefanyika ambapo takriban wahusika zaidi ya 400 wameshapewa certificate. Zoezi hilo linaendelea katika mikoa ya Manyara, Singida, Arusha, Mwanza katika awamu ya kwanza, lakini itaendelea Tanzania nzima, na tunahakikisha kwamba wachinjaji wote wanaochinja katika machinjio yetu wana elimu ya uchinjaji ya kitaalamu ya kuzingatia afya ya mlaji, lakini pia kuzingatia matakwa ya dini yetu ya Kiislamu, kuhakikisha kwamba kinacholiwa katika mabucha yetu kinakidhi standard ya TBS, lakini standard ya dini yetu ya Kiislamu. Mheshimiwa Mufti, hayo ni mengi, lakini kupitia mpango huu ambao ofisi ya Mufti imeuanzisha wa changia kupitia simu, tumeona pia hata mfumo wa katiba wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ibara ya 106 na ibara ya 107 ambayo kila mradi uliopo katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mahala popote lazima 10% ije BAKWATA makao makuu. Mwanzoni tulikuwa tunatumia njia za ukusanyaji ambazo hazina mafanikio makubwa, lakini Mheshimiwa Mufti, kwa kukopi hii ya Lipa Pesa tumeanza kusajili miradi yote kuanzia kwenye kata mpaka taifa na kuipa kodi namba ambazo Lipa Pesa itatumika pale ambapo mradi upo. Mradi ule mtu akalipa pale pale, ile 10% tutaona ikiingia katika mfuko wa makao makuu katika kuendeleza shughuli za uendeshaji. Na hili lipo katiba kutekeleza ibara ya 106 na ibara ya 107 ya katiba ya BAKWATA toleo la 2018. Kwa Mheshimiwa Mufti, hili tunalozindua hapa tunazindua katika kutafsiri yale ambayo umeyazungumza katika kauli mbiu ya Jitambue, Badilika, Acha Mazoea. Tunaomba Waislamu wote watunge mkono katika hili na tuweze kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti katika kutekeleza hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Asante sana kwa katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Jaabir Mruma kwa maelezo ya kina na ya ubainifu juu.